Nikuambie kitu lakini hutakipenda, nikuambie, serikali haiwezi kufanya biashara. Serikali haina uwezo wa kufanya biashara yoyote. Rudi kuanzia Nyerere mpaka leo. Kama nchi ingekuwa kampuni ya mtu, duka la mtu, biashara ya mtu, kioski cha mtu, ingekuwa taasisi binafsi, nchi kuanzia mwaka 1961 mpaka leo, ingekuwa imefungwa hii kampuni au ingekuwa bado ipo? Ingekuwa imefilisika au bado ipo? Serikali kwa sababu ya political nature ya uongozi wake haina capacity ya kufanya biashara. Ngoja nikuulize swali lingine. Ingekuwa mpaka leo tunatumia mtandao ule mmoja wa simu ambao ulikuwa unamilikiwa na kuendeshwa na serikali kibiashara, ingekuwa wote hapa tuna mitandao ya simu kwenye vijiji vyetu. Serikali haina uwezo wa kufanya biashara kwa sababu ya political nature of its leadership. Imekaa kisiasa. Anaajiriwa, sasa tunaendesha shirika la ndege, tunaendesha kitu gani? Huyo aliyekaa hapo halipwi na hiyo ofisi yake. Analipwa na sisi tunaopiga kazi, tulipe kodi, yeye ndio tunaenda kumlipa kwa kitu ambacho yeye mwenyewe kuzalisha, uwezo wa kuzalisha hakuna. Haupo. Uwezo wa kuzalisha haupo. Idara moja moja hapa na kule na kule. Mimi nilifikiri wa Tanzania mngesema hivi, kama inawezekana bandari ikapata mwekezaji, msiweke mmoja, fungulieni milango, wawekezaji wa kutosha wajae pale bandarini, wekeni mageti ya kutosha. Meli zikitoka kokote zinagombaniwa kama mtu anavyogombaniwa pale Ubungo zamani. Mtoto kaenda na konda mwingine, mama mke wako kabebwa na konda mwingine, ubegi limeenda na konda mwingine, na wewe mwenyewe umeingizwa kwenye Sabena ya kwenda Lindi na unakuja Kilimanjaro. Fungulia pale. Serikali inachoweza kufanya kiuhakika tena ya Tanzania ni ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo jeshi liwekwe pale, ulinzi wa kuimarishwa uwepo, alafu mapato yetu yaingie kwenye nini? Kwenye mikoba yetu. Ila kwenye biashara hatuwezi tuondoke. Haiwezi kufanya hiyo biashara. Ukitaka umeme uishi, tatizo la umeme liishe leo, wafungue kama walivyofungulia minara ya simu na benki. Tatizo la umeme litakwisha leo. Mtakuwa mnanunua umeme 1000 kwa mwezi mzima. Waruhusiwa wawekezaji wa ndani na wa nje. Wewe kama utatengeneza umeme wa upepo tengeneza. Kama utatengeneza wa sola tengeneza. Kama una uwezo wa kwenda kwenye mabwawa yanayozalisha ukatengeneza mabwawa 100 ya kuzalisha umeme tengeneza, yasafirishwe na hii miundombinu. Alafu serikali inatega mlangoni, maana inaweza kukusanya mapato vizuri sana. Serikali isimame yenyewe tu mapato, biashara iache. Si umeona tele wanavyotoa na roho? Serikali yenyewe imesubiri mlangoni tu, mkishamaliza kutoa na roho tunaomba kodi yetu. Vipi ile ya kampuni inayomilikiwa na serikali ya simu inakohoa mbele ya jamaa? NBC isingetoka kwenye mikono ya serikali kwa 100% ingekuwepo. NMB ingekuwepo. Serikali haina uwezo kwa sababu ya political nature ya leadership. Baada ya miaka 5 mtu anaondoka. Mwaka wa 4 watu wanakusanya, zinatakiwa hela za kampeni. Mwanasiasa mmoja anaweza akatumia mpaka bilioni kutafuta kiti cha ubunge. Wewe unafikiri atazirudishaje? Alafu ana biashara ambazo ziko hapo, amezitolea macho, zitazalisha zilete hela. Tunataka kuendesha wenyewe. Huyu anaendesha unamjua wewe? Hao Waarabu wanaoa wake wanne wanne waje watuonyeshe kazi inafanyikaje. Wanaoa wake wangapi? Waje 16 wakae bandarini watuonyeshe kazi inafanyikaje. Cha msingi tuimarishe ulinzi, tuchungulie kwenye kikoba kinachoingia cha kwetu kifanye nini? Acheni unafiki. Hivi wewe una nyumba yako. Mzee unatokea wapi? Unatokea hapa Moshi sehemu gani?
Machame.
Machame. Una nyumba yako pale Machame. Wamekuja wazungu au Waarabu wanataka kupatumia pale kwa shughuli za utalii. Wakakwambia bwana, tutakuwa tunakulipa wewe Milioni 100, sawa kila mwaka kwa utaratibu labda wa miaka 20, kila baada ya miaka 3 tunaangalia hali ya uchumi ilivyo, ili kujaribu kuangalia ile pesa kama milioni 100 kwa mwaka inakufaa au tuongeze au tupunguze.
Ndio. Ndio.
Kikawaida hiyo utatafakari ama utawakataa au utakubali.
Tatafakari kwanza.
Ukiona inakulipa utafanya nini?
Nikiona inanilipa basi mimi nakubali.
Kwa nini nyie mnakataa? Eti serikali ifanye biashara. Wewe serikali inaweza kufanya biashara? Serikali inachoweza kufanya ni kuwasha gari ya washawasha na kwenda hapo bandarini na kumkamata meneja aliyeficha risiti yetu ya malipo, akamatwe na ndevu zake, tutamnyoa mchana kweupe mbele hao wake zake wanne. Ila uweze ukasema tuendeshe biashara. Tumeendesha ngapi zimetushinda? Maji ambayo yanazalisha umeme, na sasa hivi bado tuko kipindi ambacho maji bado ni mengi sana, ila umeme bado unafanya nini? Unasumbua vibaya sana, unakatika vibaya sana. Haya maji ya mvua ambayo yananyesha ni mafuriko, yanaenda yanavunja nyumba, yanabeba magari, mengine yanachukua mpaka maisha ya watu. Hatuna mwekezaji wa kumwambia bwana, sisi tunasubiri hela yetu, nyie ingieni kwenye idara ya maji, gombeeni kama mlivyogombea kwenye sekta za fedha, kwenye vikoba na kwenye mabenki na kwenye nini. Haya maji yote ambayo yananyesha mpaka yanaua watu yachotwe, yasafishwe. Hakuta katika maji hata siku moja Tanzania nzima, na kumwagilia mtamwagilia. Fungueni hii nchi, fungueni hii nchi, fungueni hii nchi. Nenda Katari. Katari ina watu wakazi wenyeji wa pale milioni 1. Wageni wa kutoka nje milioni 2 au milioni 3. Yaani wamezidiwa mara mbili au mara tatu na wageni, na wote ni wawekezaji, ni wafanyakazi. Ukiingia kutaka kujenga chochote, jenga. Unataka kufanya chochote, fanya. Ila siku unataka kuamsha mguu, usiondoke na hela zetu. Ah, mimi na familia. Safirisha familia ifanye nini? Watu wamejenga ma estate. Nenda Dubai. Dubai imejengwa na watu wa nje, sio wenyeji wa ndani. Unatoka Marekani, unatoka wapi, unatoka wapi? Lete pesa, jenga hapa. Ah, bwana nilikuwa nataka niuze niondoke. Bwana hiyo mzee haiwezekani. Kwa nini unataka kuondoka? Ah, nyumbani mama yangu ni mgonjwa, mlete, kuna hospitali hapa atatibiwa. Leo dunia nzima inaenda kutembea wapi? Jangwani, Dubai. Fungueni nchi. Cha kusisitiza na cha kuzungumza sasa hivi ni ulinzi na kuchungulia pesa yetu. Kwa lugha rahisi, mkataba. Na mnachotakiwa kudai sasa hivi sio hii pepa iliyokuja. Hiki kilichokuja ni pepa. Ni pepa, sio mkataba. Hii ni nini? Ili ni karatasi, ni pepa. Tunachotaka si kuona mgao uko vipi. Eh? Si ndio jamani? Mgao uko, pesa yetu iko wapi? Usimamizi ukoje? Mtiririko wa mambo unaendaje? Mwarabu aje, ila utaratibu uko vipi? Baba anataka kabisa watu wanaoa wake wanne waje, hata kama wanaoa tisa, kama wana pesa na uwezo waje. Kama tumeshindwa, meli inakaa mwezi mzima inasubiri kupakua pale, na kuna uwezo wa kupakua ndani ya siku moja, tunasubiri nini? Tunachotaka mkataba huo uwekwe wapi? Wazi. Bwana, makubaliano haya cha kwenu hiki. Tena ikiwezekana sisi tusiingize mkono. Huu mkono mweusi una shida, una wizi, una ufisadi, una mambo kibao. Uwekwe pembeni. Wenyewe urekodi kila kinachoendelea na kuhakikisha cha kwetu kishafanya biashara zako, cha kwetu kilichokuwa wazi kimkataba na Watanzania wanakijua, kisipungue hata senti moja. Ndio utaweza kuendeleza nchi. Lakini eti serikali isimamie, eti serikali ndio inasimamia TANESCO. Mshahara anayelipwa wala halipwi na umeme. Kwa hiyo umeme ukikatika, sisi tunaumia. Sisi tunaendesha vyombo vya habari tunafahamu. Mnaradi unaungurumisha generator, station unaungurumisha generator. Unakuja hapa kwa wiki umechoma mafuta ya milioni na laki 8. Tunaweza kusimamia sisi biashara? Sisi? Serikali inaweza? Toka useme nahusika, mimi ni mwenzenu, ila utaratibu uwekwe wazi.
Na usimamizi uwe wa uhakika. Ila biashara serikali haiwezi. Tumeona kwenye umeme, tumeona kwenye shirika la simu, tumeona kwenye shirika la Posta Tanzania, tumeona kwenye viwanda vya Tanga, Arusha na kila mahali. TPC tumeona serikali haiwezi mambo ya biashara kwa sababu ya political will iliyoko. Huyu anakuja anasema ni viwanda, huyu anakuja anaibuka sio kiwanda, huyu anakuja na sera nyingine, sijui kilimo kwanza, huyu mwingine anasema sijui nini, huyu mwingine sijui anasema nini. Muulizeni Nyerere, alikuwa amekamata mpaka maduka ya sukari anauza yeye, mpaka kanga anauza yeye. Muulizeni kilichomkuta. Alikimbia ofisi akamwambia, bwana samahani Mwinyi, hebu njoo bwana hebu. Akasema nang'atuka. Mwinyi alipokaa akasema hili goma litanifia hili. Jamani fanyeni biashara. Nchi ikanyanyuka. Halafu ikiwezekana asiwe peke yake, waleteni watatu, waleteni wanne. Wanagombea. Yaani pale ukifika pale bandarini unagombaniwa, umeshashikwa huku. Umeenda na mke na watoto, mtoto ameshikwa na DP World, mtoto mwingine ameshikwa na nani, mke wako amebebwa na Mwarabu, wewe mwenyewe umeshikwa sijui na Mhindi. Sasa utachagua unamfuata nani? Jamani, zamani hiyo ni familia yangu, waleteni huku. Mimi naenda kwa huyu. Fungua nchi, fungua nchi. Isiwe kampuni moja tu, fungua, fungua. Kama ilivyo kwenye mabenki, kama ilivyo kwenye simu, kama ilivyo maeneo mengine, fungua. Ikiwezekana hata ile shirika letu la ndege hili, patafutwe mtu kabla mambo hayajawa mabaya. Patafutwe nani? Sisi tunachotaka bwana, hela yetu hii. Wewe ndio bosi. Wewe unachukua hela za kukamata huko maskini huko ili uje uendeshe vitu vyako. Wewe ndio unakimbizana na hiyo bajaji huko barabarani. Utagongwa virungu, hautaweza. Lugha ya kule uielewi wewe. Alafu hao walioajiriwa wala hawaelewi kwamba hii ni biashara. Ndio maana ukichagua huwezi ukaenda ukajiingiza kwenye biashara ya serikali ukaacha biashara ya watu binafsi. Mabenki ya watu binafsi ukifika unakalishwa ndani, unapewa kahawa, unakunywa kahawa, unasubiria transaction. Njoo kwenye hii ngoma unapiga mstari hapa na kule kwenye mkuyu kule. Ndio maana niliwaambia hamtapenda kwa sababu nyinyi mlitaka niseme msitoe bandari, msitoe bandari. Kwani Buzwagi wewe ndio unayesimamia? Mjomba wako ndiye anayesimamia. Kule Geita Gold Mine wewe ndio unayesimamia. Uko Ngorongoro wewe ndio unayesimamia. Ukipata mtu akasema kuna chance tena ya kutoa maoni, tutoe maoni vizuri, mkeka uletwe na nchi ifanye nini? Ifunguliwe. Na TANESCO tuitafutie watu. Na TANESCO tuitafutie wawekezaji. Utashangaa huo huo mto mmoja mnaosema hakuna maji ya kutosha, wakitoka hapo wakifika Mwanga panachimbwa bwawa lingine. Wakitoka Mwanga wakifika Same panachimbwa bwawa lingine. Wakitoka sijui wakifika Mombo panachimbwa mto huo huo mmoja. Utashangaa umeme kama kuna shida ya umeme hapo. Fungua nchi, wawekezaji waje, wa ndani na wa nje. Cha msingi huduma nzuri, mkataba mzuri, mafao yetu na pesa yetu tunaiona. Tufungue milango, isipokuwa macho yetu yakiwa wazi na akili zetu zilikuwa zinafanya kazi. Tuna wasomi, tuna wazalendo, tuna wataalamu, tuna watu wenye akili nzuri, tuna watu wenye uzoefu, wahusishwe. Mikataba misafi, makubaliano mazuri, chetu kinaingia vizuri, mambo yaende jamani, mambo yafanye nini? Na TANESCO jamani, tuitafutie mnunuzi ama mwekezaji ama chochote wanachoweza kufanya, atachagua mwenyewe. Watusaidie. Wanafanya kazi kubwa, lakini mambo ya siasa jamani ni tofauti. Wewe una mipango yako ya maisha yako yote miaka 30, kama uzeeni nitakuwa nimefika hapa. Serikali haina hivyo. Serikali ni miaka mingapi? Mitano. Kwanza ni miaka minne. Watano ule wote ni mambo ya nini? Wanasiasa wanaweza kuwa viongozi, ila sio kila mwanasiasa ni kiongozi, kwa sababu kiongozi anachungulia kizazi kinachokuja, wakati mwanasiasa anachungulia uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo ukipata watu ambao unaweza ukawabana, wakasimamiwa, wakatufanyia kazi bila vile vidole vya hivi wala bila shati la kijani, ni kumshukuru Mungu. Siasa ni ngumu kufanya maendeleo ya kudumu, upate wachache. Maoni yangu ni hayo, usingeyapenda. Lini nyumbani, kwenye mamlaka, kwenye maeneo, Pareketeleke zokatariba ikatelekezeketeleta parakazeketelesa ivereketelepeleketa arakazeketeleza ibagarekekeleteteleta parakakaleketeleza ivakarakakalata. Oh God, introduce your people. Oh God, introduce your people.
Bwana, watambulishe watu wako.
Oh God, introduce your people.
Bwana, watambulishe watu wako.
Oh God, introduce your people.
Bwana, watambulishe watu wako.
Oh God, introduce your people.
Bwana, watambulishe watu wako.
Let your light shine.
Acha nyota yako ing'ae.
Let your light shine.
Acha nyota yako ing'ae.
Let your light shine.
Acha nyota yako ing'ae.
Let your light shine.
God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera.